All mismanages his own house will inherit the wind or nothing. And the fools will be a servant to the wise hearted. Watu wamepanga mambo kwa maisha yao, wamepanga vitu. Hakuna mtu alizaliwa na miezi 8, mwingine na miezi 9, mwingine na miezi 7. Unless it was a miscarriage. Kila mtu alizaliwa baada ya miezi 9. Na hakuna mtu ambaye alizaliwa bila roho ndani yake. Lakini wanadamu wameamua kujipoteza wao wenyewe. Methali 11 verse 29 nakwambia kwamba yule mtu ambaye anashindwa na kujiendesha kwa njia inastahili, basi hupokea kitu bure. Na mtu mpumbavu hufanyika mtumwa kwa yule mtu aliye na akili ama mtu aliyetumia wakati wake vizuri. Watu wote wamepewa mwaka, lakini what you do in life is what shows your future. Naweza amua ukalale useme bado uko mchanga. Naweza amua ukatulia useme Yesu, I know my tomorrow will come. Keep on waiting, but there will be no tomorrow for you. You build your future today. A future of goodness is built on the current situation. God does not give an opportunity repeatedly, but God gives an opportunity to all people at his equality. But the one who is wise will build the city, will employ people to serve him. Any time you waste in your life, you will pay for it at your old age. Nyakati unazopoteza utalipa kwa wakati wako unazeeka. Wakati umepewa na Mungu kila siku. Nikiona mtu anasema kwamba niko na muda mwingi, wanaambia Mungu, sikubali huo muda mwingi huyo ako nao, unipee kidogo. Sababu mimi huwa nakosa mpaka masaa ya kulala. Sababu huduma yangu imechelewa na miaka 6. I have to rush. I have to be faster to reach my destiny. I know I'm in the race. Ninajua niko mbioni. I will never in my life wait for anybody. We go together. No. You have to build yourself. The kind of application of power you will apply multiplied by your equivalent time It gives you the graph of excellency. The graph of excellency is not built by eating. It's not built by anybody else. It's built in your spirit, is built in your soul, is built in your mind. Time will never ever wait for you. That's why the Bible says there is time to be born, time to grow, and time to die. In other words, there is time for you to raise, time to build, time to manage, time to restore. When you look the book of Genesis, from number 7 to number 50, it was a time of Joseph to build himself. And every time had a reward, whether positive or negative. It was with a reward. What is your reward? Some of us, we say, we need more time. Keep on waiting for more time. God will bring it to you. And I pray God to give you more time. But a wise person uses the time available. When you use the time available, God will hurt you more. When you use the time available, heaven will open for you. When you use what God has given you, the more will locate you, the more will come for you, the more will be on your way. For God says He will build the city. When God gives you a grace, He does not wait for you to say, I need people to pray for them. Nahitaji watu niwaombee. No, you need to go and seek God. Nitakutafuta Bwana, nitakutafuta Yesu, nitakutafuta Bwana, maadamu wapatikana. Nitakutafuta Bwana, nitakutafuta Yesu, nitakutafuta Bwana, maadamu wapatikana. Iwe usiku iwe mchana, iwe inanyesha, Bwana Yesu, nitakutafuta Bwana, maadamu wapatikana. Nitakutafuta Yesu, nitakutafuta Bwana, nitakutafuta Yesu, maadamu wapatikana. When you are in a journey, a journey changes and a journey differs due to time. Due to time. If you read the book of Matthew chapter number 25, Matthew chapter number 25. Sometimes you may think there is a life which will wait for you. Life will never wait for you. Life will never wait for you. I'm seeing people who are in old ages. Naona watu wakiwa wa miaka yao ya uzeeni wanawalaani watoto wao, wanasema nilizaa watoto hawakunitetea. Lakini swali huwa nauliza hata mimi ni kwamba wewe ule wakati uliwahi zaliwa uliufanyia nini? What did you do with your time? Ulipewa nyota na Mungu.
Nyota ikaisha mafuta. Mafuta ilipoisha, unaishi namna gani? What is your relationship with God? Uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Kuna watu wamewahi ishi wanatamani wapate nafasi, lakini hawana hiyo nafasi, maana walitumia wakati walipewa na Mungu vibaya. In everything you will do today, tomorrow you will pay for it. Kwa kila jambo unafanya leo hii, kesho lazima utalipa. Kesho yaja, kesho yaja. Anayetenda mabaya atavuna mabaya, anayefuata hewa atavuna hewa, anayefuata Yesu Kristo atafuata uzima wa milele. Mwimbaji mwingine akaimba akasema, sina wakati wa kupoteza tena, naomba Bwana unipe neema tu, neema, neema tu, neema, neema tu, neema, neema tu. Unipe neema Bwana kwa mapito yangu, unipe neema Yesu kwa mateso yangu. Sina wakati, naomba Bwana neema, neema tu. Sina wakati, naomba Bwana neema, neema tu. Wa ulimwengu wayasema mabaya, naomba Bwana neema, neema, neema Bwana, neema, neema tu. Najua Bwana wewe unanipenda Yesu, naomba neema, neema tu, naomba neema, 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 neema tu. Na Paulo akasema, sikuwa na mitume, sikutembea na Yesu Kristo, lakini wakati aliniita na akanipa taa, hiyo taa imejaa mafuta, nasonga mbele na Injili, vitabu nitaandika, hata kama walinitangulia, nahitaji neema peke yake, na katika hiyo neema nitatembea na Yesu Kristo. Mpendwa, neema huisha na wakati na majira. Kuna wakati Mungu anaweza kukuachilia, kuna wakati Mungu anaweza akaondoka, lakini akikupa nafasi itumie vizuri, maana ni wakati wako. This your time. Neema tu, neema kila wakati. Naomba Bwana neema tu, neema, neema, neema Bwana, neema tu, neema, neema Bwana, neema, neema tu. Najua ndoa yangu imekuwa ngumu Baba, naomba neema tu, neema, neema, neema Bwana, neema tu. Ofisini kwangu vita vikali, neema, neema tu. Machoni mwangu naona vita vikali, neema, neema tu. The grace of God, there is a grace. When you connect the grace with the time, is equivalent to your excellence. In the name of Jesus Christ, I pray today, may special grace locate you. A grace of breakthrough, a grace of prayer, a grace of power, a grace to raise, a grace to operate in spiritual dimensions. Niliambia Mungu, ni wakati wangu wa kuondoka, ni wakati wangu wa kusonga. Yesu, nipe neema, nipe neema tu. Hata nikiwa katikati ya maji na ukiwa na mawimbi, nataka nikwambie kwamba ukiwa na neema ya Kristo unapenya kupenya, unainuka na kuangaza. Aliyetamani kutembea na Kristo hata ndani ya maji, hata ndani ya mawimbi, anapiga magoti, anamwambia Bwana, Niache na wanadamu, nibaki na wewe. Neema yako inanitosha. There is time and seasons for everything. There is time to raise, time to build your foundation. But grace is there for us. The grace you have today, the grace you are operating today, to never be the same grace you operate with tomorrow. It's you to choose. It's you to choose. It is you to make a decision. In my life, have taught myself with the grace God has given me, with the grace God has put in my life. I will never say, God, you know, because of this. I will say, God, I'm a mediocre person. Just give me time. Raise me once again. I will break. I will destroy. I will go. Because when the grace came, David defeated Goliath. But he was there at that time when the Father was sending him. He never knew it was to be a deliverance for his brothers, a deliverance for the people who have been under captivity. To be in captivity in life is a decision made and stamped by you and your mind, in your spirit. To be in life, to remain in captivity in life, it is a decision made by you in your spirit and stamped by you. Nobody was born and written failure. Nobody was born and written stupid and foolish. No. The Bible says all of us, we were born and we are in the images of God. Tuliumbwa na sisi ni mfano wa Jehova. Ikiwa sisi ni mfano wa Jehova, tunainuka vile anastahili. Praise the name of the living Lord. I'm telling you this. Those who are listening to me online, those ones who will be following me, time is very important in your life. Mama yetu hapo kuna wakati alikuwa msichana na alikuwa mrembo. Akafika akapendwa, akawa mama. Sasa ni mzee. Kile kitu huyo mama anaitisha peke yake kutoka kwa Mungu ni afya njema, safari yake iishi salama. Sababu hakuna jambo hajaona kwa ulimwengu. Yote ameyaona. Hakuna kitu unaweza mwambia, unajua kuna kitu umebakisha, nakwambia hapana, kile nimebakisha nikae na afya nzuri, nile kile niko nacho, maana najua siku yangu inakuja, niende sikiwa salama. Kwa nini? Miaka yake ameishi ni mingi kuliko ile miaka amebakisha. But we the young generation we usually say bado niko na muda. Endelea kusema kuna muda. Sai my vehicle is full loaded and God at night gave me a wisdom. I will never share it out. Not to Master Mercy, not to anybody, to remain in my heart. Mimi na Mungu. The Bible says, mwimbaji mwingine akasema, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Oh, nasi tuimbe, tuimbe. Inaenda hivyo mpaka inaisha. It is you to choose. It's you to choose.
It is you to choose. I tell you the truth. There is no time again William Ruto will be a president of the Republic of Kenya. There is no time again His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta will be a president in the Republic of Kenya. Raila Amolo Odinga alitumia wakati wake vizuri, akapigana na jina lake likabaki. Alipigana vita mahali alifikishia, kunahitajika mtu mwingine akamalize vita. Ibada hii ilianza saa 4. Ukiangalia kwa saa yangu saa 7. Hakuna siku aki, enda uangalie. Kama unaweza rudisha hii masaa irudi saa 4 ianze vizuri. Tell me how. Tell me how. Your yesterday will never be repeat itself. Wasted time is not recovered unless in the spirit. In the spirit we have a way of recovering the wasted time. Success will never follow. Success will never follow fearful, lazy, and unvisioned people. Success will never follow fearful, lazy, and unvisioned people. Ufanisi hauwezi wafuata watu. Number 1, wazembe. Number 2, wanaoogopa. Number 3, wenye hawana maono. They will hear there was success. I remember 2020 when I came to this place towards the midst of 2020, I told God, Mungu najua umenileta jangwani, lakini tembea na mimi tu, usiwahi niacha. 2024, he came in the form of a given prophet and said to me, and now you are mature. Proceed. Don't fear. Proceed and don't fear. And I asked God, mi naenda wapi? Nimechoka. He said, I will tell you. Up to now, he has never told me. Anybody desiring to be a mother in life must plan to go through labor pain. Not by choice, but it is a must. Anybody desiring to be mother, yeyote anatamani kuwa mama kwa maisha yake yote, lazima apitie uchungu wa kumzaa mwana. No option. Hauwezi enda hospitali useme masaa yamefika, eli mpasue tumbo umtoe, maana sitaki kuhisi uchungu. Unaambiwa nonsense. Mtoto lazima atoke, na masaa yake yakifika ya kutoka, anatoka tu. Naomba Mungu akupe mimba ya kumtumikia, akupe roho ya kumtafuta usiku na hata mchana. Tafuta Mungu tu. I told you last time, if somebody can come to this altar and tell God, God, before the end of this year, before the midst of this year, God, I need a new blood car from you. It is not by choice, but by command. I need it. Na ameshapewa. What about you? Mwingine akaja kwa madhabahuni na sacrifice yake, akamwambia Mungu, nataka gari ya maana before January. Before January this year, alikuwa na gari lake. Sitamani ufanyike mtumwa kwa nyumba ya Bwana, ufanyike mtumwa kwa nyumba ya babako, ufanyike mtumwa kwa ndoa yako, ufanyike mtumwa kwa maisha yako. Ningetamani Bwana akupe roho ya kufanikiwa, roho ya kuinuka, roho ya kuongoza, roho ya ministry. Yule ambaye aliondoka, mkutane ukimwambia Yesu ni Bwana, hakuulize umetokezea wapi, umwambie hata Paulo alikuwa anaenda Damascus, wakutana na Yesu Kristo akabadilishwa. Nami hivyo ndio Yesu alinipata. Wapendwa, in the midst of wolves, a sheep must be discovered. Are you a sheep in the midst of wolves? Wakati wa mtihani, wapumbavu huanguka, werevu hupenya, huingia kiwango kingine. I tell you, I always, when you ask me for anything, I tell you, time will tell. Time will tell. It is the duration of time which will reveal everything. Wale watu waliwaishi zamani kidogo, ukimwambia huyu msichana nimeleta kwako ni msichana mwenye tabia nzuri, ni msichana nampenda sana na namheshimu, ananyamaza, anacheka, anakwambia hata sisi tulikuwa hivyo, mruhusu akae kae, nitamjua tukikaa na yeye. The late senior prophet T.B. Joshua said one time, do not focus on tomorrow, for there is no tomorrow. You have only today. Pray today as if it is the end of you. Work today as if it is the end of you. There is no tomorrow. Anybody who is successful in life has no tomorrow in the mind. You only have today. Amen. What you will eat today was purchased yesterday. What will be eaten tomorrow must be purchased today. What if when you just relax, the more you relax, the more empty you become. And the more empty you are, the more the sound you will produce. And that sound is ineffective. Haina maana. Haina maana. Kila mara ninawaambia, Mwezi wa 4 naenda kupiga nyumba. Nyumba ya kwanza nilipofukuzwa na wale walikuwa niliishi kwao. Hiyo nyumba nafikiri haiko, nikienda nikiipata nitaingia hapo niipige picha. Nirudi niende mahali pengine nipige nyumba ya pili na nyumba ya tatu. Na saa hii hapa nakaa ni nyumba yangu ya 4. I'm speaking a duration since 2010 to now. Nimeishi nyumba 4 za watu. Lakini naomba Mungu, we Mungu nipe neema tu. Nipe neema. Nipe neema. Hii familia ulionipa nisiwahi wapeleka kwa nyumba ingine ya 5 tena. Neema unaitisha Mungu ni ya nini? Ambia Mungu. Ambia Mungu. Mungu, Mungu, Mungu. Nipe neema. Tamani neema ya maombi. Neema ya kukaa mbele zako. Neema, neema tu. Maana nikikaa na wewe Yesu sitapotea. Neema tu. Neema, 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 neema. A grace you are given by God will come to an end due to the following. Number one, disobedience. Number two, disloyalty. Disloyalty. Number three, pride. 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 Number four, laziness. Laziness. Number five, listening and following the blind. Listening and following the blind. Number six, failure to pray and fast. Failure to pray and fast. May somebody read for me the book of Matthew 17:21. Matthew 17:21. Quickly. There are some situations in life you cannot change unless you pray and you fast. Kuna hali fulani katika maisha haziwezi badilika mpaka ufunge na uombe. Read it for me.
However, this kind does not go out except by prayer and fasting.
There are some things you cannot change. You cannot alter unless you pray and fast. Niletewa clip nikiwa kwa maombi jana na imekuwa prayed again nikiwa hapa. I was saying, God, I fear men, I fear people, but I want to follow you. Why? I have a God who has never ever failed me. I have a God who has never ever failed. Jehovah God has never ever failed me. Lord Jesus has never failed me. I have a God who has never ever failed me. Niko na Mungu hajawahi niangusha.
Niko na Bwana hajawahi niangusha. Jehova Mungu hajawahi niangusha. Niko na Bwana hajawahi niangusha. Niko na Mungu hajawahi niangusha. Jehova God hajawahi niangusha. Niko na Mungu hajawahi niangusha. Wanadamu, Yesu Kristo alitembea na mtu mmoja anaitwa Yudasi Iskariota, lakini Yudasi alikuwa anamsoma na akafika mahali akaenda akapewa pesa, na baada ya kupokea pesa akasema, mimi ni yule mtu ambaye nitatia hai kwake, huyo ndiye yule mtu nimemsaliti kwenu mkamuue, maana yeye aliona supu ya 30 shillings. Lakini kuna watu kama Peter, kuna watu kama Matias, kuna watu walikuwa kama Yohana, kuna watu walikuwa kama the sons of Zebedee, walisema kwamba tumeona kitu iliyo ndani ya huyu mtu. Huyu mtu kuna wakati amekaa nasi, kuna wakati anaweza akaondoka, lakini hii neema initafute ibaki na mimi. Wabakari na neema, aliyeona pesa, baada ya pesa kifo ikafuata, na kifo cha uchungu. Taa yako iko na mafuta, kuzimazima ukiwa kwa maombi, usingizi ukiwa kwa maombi, umeiruhusu kwa nini? It is to hold you. Wengine mnaenda mnaleta manyoya ya Ukambani mkuje kunitisha nayo. I'm coming for you. I've been quiet. I'm coming for you. I'm coming for you. It is time for me to raise and to come for you. It is time for me to cross the border and come for you. I tell you the truth. Hakuna mtu hata mmoja amewahi pigana na mimi ambaye amefaulu. Hakuna. Hakuna. Ikiwa Mungu ananipeleka mpaka mahali fulani mbali sana, over 20 counties, ananiambia huyu mtu unamuona hapa ni wazimu, na hii wazimu haliwekwa na wanadamu, nimekutuma ukamfungue. Usifikirie watu wanisikizangi, watu wananisikiza, lakini wanasema na huyu sasa, na huyu sasa. Hata Yesu walikuwa wanasema hivyo, lakini wakati walikuwa pamoja wakamuona akipaa, hao walisema naye ameenda. But he said, he said, he said, an empty mind is a mind which has room, number one, for gossip. Gossip. An empty mind is a mind which has room, number one, for gossip. When you see a person who has time to tell you the evil things about his husband, the evil things about his wife, the evil things about his family, the evil things about the people around, the evil things about churches, the evil things about men of God, that is an empty person. Hakuna kitu ako nacho. Na huyo mtu akikuja kwako anangojea upike lunch. Ewe enda ununue chapati tatu umpe akunywe na supu. Hawezi simama. Takwambia tuonane kesho. Wanangu, nawaambia kitu moja. Mimi ni mdogo kwa wengine wenu. Kwa wengine wenu mimi ni mjukuu. Kwa wengine wenu mimi ni mtoto. Lakini kumbuka Daudi alikuwa bado mdogo, hakuwa mkubwa. Hata alipovalishwa nguo za kifalme zilimwangusha.
Lakini ufalme ulikuwa ndani yake. Tamani ufalme uwe ndani yako hata ukiwa mzee. Tamani ufalme uwe ndani yako hata ukiwa umezeeka, maana ufalme unabaki na unaongoza milele. Kumbuka yule msichana niliwaambia ni msichana mdogo sana, lakini aliniambia, "Baba, I've seen this family. This life, I love it. Popote huyu atakanyaga nitakanyaga, na popote aendapo nitaenda, na ninaamini nitapenya." When you follow a successful person, you are the next successful person. But when you follow failed people in life, sasa ni watu wauliza swali. Mtu ambaye ameoleka akazaa watoto akashindwa na ndoa, akashindwa na maisha, ameshindwa na kila kitu, anakuja kukuadvise nini? Do you know I know, I have experience. Experience of failure. Experience of failure. Amen. Imagine a pastor. You have failed in ministry. Not once, not twice, not thrice. I know you're coming to me. You know, Pastor, I will show you the way to success. Sio ujisaidie wewe mwenyewe. Huwa nikiwaambia mwende mfanye kazi. Me, I work. Siwezi ona Pastor Mercy amelemewa mahali niseme hadi akuje. No. Niko na mikono, niko na miguu. I will do it. Kuchoka ni mwili itachoka, nikilala nikiamuka, mwili iko fresh. Na nimeshasonga mbele. Hallelujah. I use the available time. Mimi hakuna kitu siwezi fanya. Kuna. Hakuna. Hakuna. Nawaambia watu wa Mungu, angalia hiyo sura iko nyuma yenu. Huyo mama mwangalie tu. She is 7 something years. Na ataishi afike miaka 90 ama 100. Saa hii huwezi mwambia kwenda shule kusoma. Anaacha nayo. Akona acha na afya nzuri na kesho yake ishe vizuri. Vita zake alipigana akalea watu ambao wamezeeka kumliko. Leo ukitoka hapa, enda uangalie kwa kioo na uende uchukue picha uliyopigwa ukiwa miaka 20, nayo iangalie. Ikiwa zinafanana, utafute blanketi uendelee kulala, ulale tu kama zinafanana. Mimi nilizaliwa nikiwa na nywele kwa kichwa yote, ilikuwa imejaa. Siku zingine nilikuwa napita mahali nikaanza kuambiwa, kiparangoto anapita huyo, amelambwa na ng'ombe. Watu wanakona maneno. Sasa nikaenda kuangalia hakuna kiparangoto mwingine. Kumbe ni mimi wameona hii inang'aa kutoka huko. Akasema ng'ombe alilamba hapa akachukua nywele nyingine. Praise the name of the living God. Wacha kuwa na wakati wa kupoteza wapendwa. Usifuate mtu aliyeshindwa. Ukimwona mtu aliyeshindwa, kumbuka historia ya nabii mzee na nabii kijana. Nabii kijana aliambiwa, wakati unaenda ufuate hii njia, usikule na usinywe. Nabii mzee akatokezea kwa njia. Come here. Mimi ni nabii, ninajua hii barabara nimewahi tembea. Aha. Mimi ni mzee sana. Tuende kwa nyumba yangu ukule, na ukikula utapata nguvu ya kuendelea. Alipoenda akala chakula, njia ikabadilika, hakufika mahali penye alikuwa anaenda, alikufia njiani. Kuna watu Walishindwa na maombi, watu walishindwa na ndoa, wakashindwa na biashara, wakashindwa na maisha. Watu kama hao, wacha mtengane kama mbingu na nchi. Hata kama unasema wewe ni mbaya, baki uwe mbaya, lakini ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
I met one of my friends ambaye tulikuwa na yeye, nikampata, nikamwambia, nikamuita Mzito namna gani bwana. Akienda kuwatch anajua ni yeye. Nilipomwangalia Mzito, mimi tukitoka na wewe 100 meters hauwezi nifikia. Lakini sasa Mzito, haya, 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 haya. Hata kukimbia kutoka hapa mpaka pale ni shida. Sababu tumbo iko mbele yake, iko hivi round. Rongi yake anainua tumbo ndio anavaa rongi. Sasa akitembea haraka anatembea. Praise the name of the living God. Lakini tukiwa na yeye 2019 hakuwa na hiyo tumbo. Sasa ana sweat. Ah, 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 ah. Wacha kukaa na tumbo kubwa kwa maombi. That is what I mean. Wacha kuwa na tumbo kubwa kwa kazi ya Mungu. Achana na wale waliokosea. Praise the name of the living God. Niliingia hapa, niliamka mapema. Nikaenda nikafanya shughuli za Pastor Mercy nikamaliza. Wakati wa Mungu ulipofika, nikaja hapa. Nikapata hapa kuna maji, nikapanguza vizuri. Nikatengeneza vitambaa. Nikapanguza viti. Kwa sababu gani? I cannot wait for anybody. Ninayemsubiri sijui amekwama wapi. Mathayo 25 ukisoma kutoka juu inasema ya kwamba kulikuwa na wanawali 10, watano wapumbavu na watano waerevu. Wapumbavu walibeba taa zao, wakabeba na vibuyu za mafuta. Werevu walibeba taa zikiwa na mafuta, wakabeba na vibuyu zao ziko na nini? Ziko na mafuta. Siku wa manane bwana harusi akachelewa. Wajinga ama wapumbavu taa zao zikazimika, wakaenda kununua mafuta. Kitambo warudi, bwana harusi alikuwa amekuja, ameingia na nyumba imefungwa. Praise the name of the living God. Remember the dream of that lady. Nilikuja nikapata Pastor Ezekiel ameingia ndani ya gari, uko mbele ya hiyo gari watu wamekombolewa, lakini mimi siko. Nikamwambia na hivyo ndivyo ilivyo. Akasema Pastor no. Yuko? Yuko? Eh? Yuko? Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel alikuja kwa ndoto juzi akaniambia, mwanangu, usiogope mtihani iko mbele yako. Mungu atakupa neema. Utapenya, utapenya, utainuka, utaangaza na roho ya Mungu itashuka juu yako. Usiogope mtihani wowote. Time will tell. Nawaambia kwa jina la Yesu Kristo, usiogope majaribu. Majaribu penya nayo. Penya, penya na Mungu atakutetea. Amen. Every time and every hour, ensure your spiritual lamp has enough oil through prayer and fasting. Amen. Niwaambia wakati fulani, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Angela Chibalonza angetii sauti iliyomwongelesha, angekuwa leo hii. Angetii sauti ya mtumishi wa Mungu Apostle James Maina Ng'ang'a, angeenda. Sababu nakumbuka mtumishi wa Mungu alimuita, alikuwa anahitaji kumtumia mahali, akasema niko busy. Bwana wake akamwambia, mama, achana na hii, utaenda siku nyingine. Akamwambia hapana, I have to go. Hata Mungu akatuma malaika wakachukua ufunguo wa gate, akasema no, the gate must be broken. Lakini hapo kando yake kulikuwa na yule mfanyakazi, kijana wake wa mkono, mtumishi wa Mungu John Isaji, ambaye alikuwa na kanisa hapa chini, God of Hope Street Ministries, ndiye alikuwa driver wake. Sauti yule kijana kafika mahali kaanza kusema, natamani niendeshe hii gari, hata mimi ni driver, hata mimi ni driver, hata mimi ni driver, hata mimi ni driver, nipe gari. Pastor Isaji akasema sitampa gari, maana hapa Nakuru wengi wamepoteza maisha. Lakini Angela akasema naye ni driver, huwa naona anaendesha vizuri, mpe gari. Alipopewa gari, 30 minutes later jamaa akanyaga mafuta na gari ikaenda. Kumbe kuna gari iko mbele imesimama na ionekani, manager washakamatwa, na kuna hiyo mfuke wa barabara. Oh. Kuna uwezekano hiyo gari imesimama mbele yako inaonekana uioni, utagonga hapo ukufe, maisha yako yaishe. But I pray in the name of Jesus Christ, Mungu awafungue macho yenu ya kiroho. Mungu awape neema na kibali. Mungu awape uwezo. Mungu awape tumaini in the name of Jesus Christ. How to excel in the life of waiting for God. Number one. Number one. Read and study the word. Read and study the word. Number two. Number one, read and study the word. Number two, meditate the word. Meditate the word. Number three, live a life of faith and a hope, for they destroy fear and defeat. Live a life of hope and faith, for faith destroy fear and defeat. A continuous resistance breaks the walls of para. A continuous resistance breaks the walls of para. Is it number 4 or 5? Huh? Number 4. Always, at all causes, focus and remain focused. Focus and remain focused on your vision. On your vision. Number 6, fight every battle to win. Fight every battle to win. Fight every battle to win. Number 7, take your challenges positively.
For your crown is behind them. Take your challenges positively, for your crown is behind them. Amen. We learn from our Father in the Lord. Wakati challenges ya Shakahola ilikuja, watu walikuwa wanaona Shakahola, but he fought them. He never knew the international preaching crown was behind them. Hallelujah. The crown was behind that. And now is where he is. What about you? Your father's blessings will never be your blessings unless you fight. Number 8. Fight for what you desire and what you need. Fight for what you know, you desire, and you need. In brackets, Elisha followed Elijah because he saw the anointing. Because he saw the anointing. Finally, number 9. Have your silence time with your master. Have your silence time with your master. In brackets, in prayer and fasting. In prayer and fasting. In prayer and fasting. Jeremiah, the Bible says, come unto me, and I will show you hidden things beyond your understanding. You put that verse in the brackets. Finally, believe that God has plans of breakthrough and turnaround positively. God has plans of hope and breakthrough and turnaround positively. Jeremiah 29 verse 11. God bless you. God bless you.